Hiyo ni kazi ngumu. Utamkuta mtu kwanza anachelewa kuingia msikitini, dhahiri eh? Akishachelewa kuingia msikitini, anaanza kukata watu mashingo yao, sogea hivi bwana, sogea, anapita, sogea hivi, inakuwa ni karaha. Kwa nini usije mapema ukafika ukakaa pale unapotaka kukaa? Anataka akae mbele, kosa. Lakini ukiwahi, njoo hata usinzie msikitini. Dhahiri eh? Dhahiri eh? Hadithi ya 1146 na 56. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala man ightasala yawma aljumaa, atakayeoga siku ya Aljumaa, ghusla aljanaba, kama vile anavyoga mtu mwenye janaba. Mtu anayeoga janaba huwa anaoga kwa makini, na wewe siku ya Ijumaa ile na wewe ukaoga kwa makini kama vile anavyooga mtu mwenye janaba. Koga kwa makini, ukasugua hiki, ukasugua hiki, ukasugua hiki, kwa utaratibu mzuri ukaoga. Fakaannama qarraba badana, dhahiri thumma raha, kisha mtu huyo akaenda msikitini katika ile saa ya kwanza. Baada ya kuoga akaenda msikitini katika ile saa ya kwanza ile, basi fakaannama qarraba badana, kana kwamba mtu huyo ametoa sadaka ya ngamia. Waman raha fi saati thania, na yule ambaye atakayekwenda saa mbili, fakaannama qarraba baqara, kana kwamba mtu huyo ametoa nini? Sadaka ya nini? Ya ng'ombe. Malipo utakayoyapata pale ni sawa sawa na mtu ambaye ametoa nini? Sadaka ya ngamia na sadaka ya ng'ombe. Waman raha fi saati thania thalitha, na atakaye kwenda katika msikitini katika saa tatu dhahiri, basi fakaannama qarraba kabsha, basi ni kana kwamba mtu huyo ametoa sadaka ya kondoo akrana, mwenye mapembe. Maanake ni mtu, ni kondoo sio katoto tena, ako ni kakubwa, ni kondoo mkubwa huyo, unapata malipo yake. Waman raha fi saati rabia fakaannama qarraba dajaja, waman raha fi saati alkhamisa fakaannama qarraba baida yai. Fa idha kharaja alimamu, atapokuwa sasa imamu ametoka, hadaratil malaika, malaika ndiyo hufanya nini? Huhudhuria sasa. Yastami'una adhikra, wakisikia na wao nini? Mawaidha.